Baba zao
Wala baba zao nyie Boni, nyinyi hawana ilmu juu ya jambo hilo kusema Mungu kazaa,
hawana ujuzi juu ya jambo hilo, ila wanajisemea tu.
hawana ujuzi juu ya jambo hilo, ila nini? Ni mambo ya kujisemea. Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Si hivyo mnahubiri kanisani, mnasema Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. If you don't believe the Son of God, ati Yesu mwana wa Mungu. Mungu hazai. 1988 Qur'ani, Sura Maryam.
Wacha tuimalizie hii. Inasema hivi, ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Malizia. Hawasemi nini? Kumbe Qur'ani najua nyinyi ni waongo. Mnakuja kusema ati Mungu kazaa, takbir.
Allahu akbar.
Mnakuja kusema ati Mungu kazaa mtoto. Oh, hiyo yote ni uongo. Tena Qur'ani najua nyinyi ni waongo. Qur'ani 1988 inasema nini?
1988 Qur'ani. Na makafiri wanasema, na makafiri husema
Sasa kuna kundi ambayo inasema, na makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto,
Amejifanyia. Kwa hivyo kuna kundi Qur'ani inasema kuna watu wanaitwa makafiri, wanasema Mungu kajifanyia nini?
kajifanyia mtoto.
Endelea.
Bila shaka wameleta jambo lichukizalo kabisa.
Kwanza Qur'ani inasema wameleta jambo lichukizalo, ni jambo linamchukiza Mungu kusema Mungu kazaa. Endelea.
Kusema hivyo zinakaribia mbingu kutatuka
Tena hebu angalia ni kauli hiyo inafanya mbingu zitatuke kwa kusema Mungu kazaa.
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kukatika vipande vipande kwa kule kudai kwao kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Kwa tamko hilo, na ardhi nini? Na milima, kwa kuwa kule kudai andahu rahmanu walada, kwa kule kusema Mungu kazaa, ana mtoto.
ana mtoto.
Hiyo ni kauli nzito, lakini kwa Bonine wenzake ni kauli rahisi sana. If you don't believe the Son of God, you will never be saved. Eti wanasema ati Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni kauli nzito, tena kauli ya uongo. Takbir.
Allahu akbar.
Mwalimu 92 malizia.
92 namaliza. Inasema hivi, wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto.
Kuwa na nini? Aiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto. Hiyo ni Qur'ani. Sasa kauli hiyo ametoa 72:1, tena umetusaidia tu.
72 aya yake ya kwanza Qur'ani.
Ndio hiyo.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Boni, siku nyingine usitoe hiyo aya hapa mbele yangu, kwa sababu mimi nakukaanga kwa mafuta yako tu.
Sura 72 aya yake ya kwanza.
So, ndio.
Sema, imefunuliwa kwangu
Sasa huu ni Muhammadi, imefunuliwa kwake ya kuwa kundi moja ya majini
ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani
walisikia Qur'ani wakasema, hiyo kundi moja ya majini nini?
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Hakika wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu
inaongoza katika uongofu,
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini hiyo Qur'ani.
kwa hivyo tumeamini, wala hatutomshirikisha tena yeyote na Mwenyezi Mungu.
Wala wakasema hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Endelea.
Na inasema, na kwa hakika utukufu ni wa Mola wetu,
Na kwa hakika utukufu ni wa Mola wetu, ametukuka kabisa.
ametukuka kabisa, anasema hakujifanyia mke
Hakujifanyia nini? Hakujifanyia mke.
wala mwana
Wale majini wanasema hakujifanyia mke wala mwana.
wala mwana.
Hao ni majini walisema Mungu ametukuka, hakujifanyia mke wala mwana. Lakini wenzenu waliokufuru, Marko 13:1, yulitoa hiyo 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 tu.
13.
Sulitoa mwenyewe wewe, utajikaanga kwa mafuta yako hiyo.
Kitabu cha Marko
Sulijitoa mwenyewe.
13
13:11.
3:11. Kitabu cha Marko 3:11 alitoa mwenyewe.
Ndio alitoa mwenyewe.
Andiko linasema hivi, na pepo wachafu,
Ndio tuingie kwa ushahidi wa Yesu. Na pepo toka, I command you the devil, you have no power. Pepo wachafu ndio wanazungumza. Na pepo wachafu wakafanya nini?
kila walipomuona walianguka mbele yake,
Kila walipomuona Yesu walianguka mbele yake Yesu, wakalia wakisema nini?
wakalia wakisema, wewe ni mwana wa Mungu.
Wakisema, wewe. Au pepo wachafu, Pepo toka, pepo wachafu. Imani yao na hawa ni imani ngapi? Ni imani moja.
Moja tu.
Lakini wale majini waliposema, wakasema Mwenyezi Mungu hakujifanyia mtoto wala mke. Nyinyi na wao pepo wachafu ngoma ngapi? Ngoma moja. Usiniangalie. Lakini hebu tuangalie Yesu alikubali?
Inaendelea kusema akawakataza sana, akawakataza,
Ndio. Akafanya nini? Kumbe Yesu hakukubali, alikataa kwa sababu alikataza kwa sababu alijua yeye si mwana wa Mungu.
amewakataza.
Takbir.
Allahu akbar.
Yesu alijua si mwana wa Mungu, alijua yeye ni nani. Ushahidi wa Yesu, Mathayo 26:62.
26:62 kitabu cha Mathayo.
Leo nitakuonesha binti wake Yesu na nitakuonesha mwana wake, anamuita mwanangu. Nitakuonesha leo. Usiniangalie mimi sijakubatiza, usichanganishe na wale ule pasta amekubatiza. Nitakubatiza, usinione kama mimi ni ule pasta wako yule.
Aya, inasema hivi 26 andiko lake la 62.
Ndio. Ndio.
Kisha kuhani mkuu akasimama.
Kisha
Dakika moja.
safi.
Aya, kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Akasimama akamwambia nini? Ujibu neno. Au Mayahudi unakushuhudia nini Yesu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akafanya nini? Akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia nini?
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie ndiwe mwana wa nani? Sasa Yesu amewekwa kotini, anaapishwa na kuhani mkuu, aambie watu kama yeye ndio Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu alijibu nini?
Yesu akamwambia, wewe, yani wewe kuhani mkuu, wewe ndio umesema,
Akasema nini? Wewe ndio umefanya? Wewe ndio umesema kuhani mkuu kuwa mimi ni mwana wa Mungu, lakini nakuambia ni nini?
lakini nakuambieni tangu sasa mtamuona.
Tangu sasa mwana wa nani?
Ona huko toa hii, mtamuona mwana wa Adam.
Mtamwona nani? Wa Yesu mwenyewe, ushahidi wake, ushuhuda wake, tusimshuhudie. Yesu anasema mimi ni mwana wa Adamu, si mwana wa Mungu. Nyinyi mnakuja kumshuhudia uongo, mnasema oh, Jesus is the son of God, Jesus is Lord. Yaani mnakuja kumshuhudia uongo. Yesu mwenyewe ni mwana wa Adamu akiwa mbinguni. Andiko la mwisho, Matendo 7:55.
7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Wewe unakuja kuhubiria watu hapa ati Yesu mwana wa Mungu, ati Mungu ati Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ushahidi wake, ushuhuda wake. Wewe unakuja kumtolea ati Yesu ushuhuda ati ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ajizungumzie. Soma.
Na inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Sasa huyu ni Stefano akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akatazama mbinguni,
akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama,
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
akasema, tazama mbingu zimefunguka na mwana wa Adam
Akasema nini? Tazama, mbingu zimefunguka, wa mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Nyinyi mnakuja kusema ati Yesu mwana wa Mungu, Jesus is Lord, Jesus is Son of God. Hii kumbe nyinyi mnakuja kupoteza watu. Takbiru Islam.
Allahu akbar.
Kuja sasa ujitetee.
Dakika zimeisha, umeongezewa dakika moja. Saa hii tunaenda dakika 5 5.
Haya, sawa.
Mwalimu wa Kikristo, chukua maiki dakika 5.
Naam. Haya kabisa.
Haya, nashukuru. Kitu ya kwanza mwalimu wangu, mwalimu ambaye amekuja hapa, nimemfuatilia vizuri, nimekaa nimemsikiza, kile kitu kimemchanganya.
Naam. Kabisa. Naam. Naam.
Maandiko zote ametoa zinasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini kile kinamchanganya kwa sababu ameitwa mwana wa Adamu.
Naam. Wa Adamu.
Hiyo nitamjibu, subiri. Kitu ya pili, kuna wakati malaika Gabriel alipomkujia, hebu soma hiyo Luka 1:26.
Naam. Kitabu cha Luka mwalimu wangu. Kitabu ni cha Luka 1:26 mwalimu wangu.
1:26. Haraka haraka, dakika ni kidogo.
Naam, inasema hivi kabisa.
Na iseme. Naam.
Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako
Mwezi wa 6. Aha. Aha. Malaika alijibu akamwambia, ewe Mariam, Roho Mtakatifu atakujia juu yako
na nguvu zake aliye juu Zitakufunika kama kivuli.
Alafu
Kwa sababu hiyo hicho kitachozaliwa
kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, wa Mungu,
Sasa hapo ungekuja upinge. Malaika wa Mungu mwenyewe anajua Yesu ni mwana wa nani.
wa Mungu.
Kitu ya pili akakuja akachanganya wakati malaika anamwambia ataitwa Yesu.
Naam, kabisa.
Maana hapo ndiye alikuwa amempelekea hakuwa amezaliwa.
Ujumbe kabisa,
Kwa hivyo hapo ilikuwa baada ya kuzaliwa aliitwa nani?
bado.
Luka 2:23. Hiyo ndiyo alikuwa anauliza aliitwa wapi? Akazingizia akasema ni haikuwa future yetu.
Naam,
Wakati malaika alikuja alimpa ujumbe na mimba ikapatikana, kisha alipozaliwa akaitwa nani? Soma Luka 2:23.
inasema hivi mwalimu, inasema hivi mwalimu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ataitwa mtakatifu kwa Bwana,
Luka 2:23. Naam. Naam. Aha. Aza atakaye ataitwa na malaika alisema hicho kitakachozaliwa kitaitwa nini?
kitaitwa kitakatifu kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hiyo yeye katimi.
Ikatimia
Kitu ya pili yenye imemchanganya ni mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Sasa nataka nikuonyeshe. Fungua Mathayo 13:16.
Kitabu cha Mathayo mwalimu.
Hata wakati wa Yesu walikuwa wanamuuliza, naam, mwana wa Adamu ni mwana wa nani?
Naam, inasema
Na Yesu ni mwana wa nani? Biblia itatupa majibu. Soma hiyo 16.
13 mwalimu wangu, 16 inasema hivi, lakini heri macho yenu kwa kuwa 16:13 inasema hivi mwalimu wangu kabisa, kwa haraka sana.
Naam. 16:13. Naam, Mathayo. Na iseme. Naam.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari.
Basi Yesu akasema nini?
Filipo akauliza kwa wanafunzi wake, wanasema watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akawauliza wanafunzi wake, watu wanasema. Yesu anauliza na anahakikisha ya kwamba yeye mwenyewe ndio mwana wa Adamu.
Wa Adamu.
Tena anauliza tena, huyu mwana wa Adamu watu wasema yeye ni nani?
Naam, inaendelea kusema
Teremka. Wakasema nini?
wakasema wengine unena huyu Yohana, wengine Elija, wengine Yeremia.
Wakasema naam. Wengine wanasema Yohana, wengine Yeremia.
Inaendelea kusema mmoja wapo wa nabii akawaambia, nanyi mwanena mimi ni kuwa nani?
Naam. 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 Ehe. Sasa swali, Yesu anauliza wanafunzi wake, nyinyi nanyi mnanena mimi mwana wa Adamu kuwa nani?
Mnanena. Inaendelea kusema Simon Petro akajibu akasema,
Na iseme. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ni nani?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, wa Mungu.
Mwana wa nani? Sasa tunauliza, alifeili mtihani ama alipita?
Naam.
Teremka tuone Yesu alijibu aje.
Yaani tuangalia mwalimu wangu.
Ehe, teremka.
Inaendelea kusema wewe ndio, inaendelea kusema wewe ndio mwana wa Mungu aliye juu.
Yesu alijibu aje? Alisema umeanguka ama nini? Na iseme. Aha.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon,
Yesu akatoa ansa. Akasema nini? Heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hii, bali Baba yangu aliye mbinguni amemfunulia.
bali aliye amefanya nini? Kwa hivyo Petro alipita mtihani, alimuita mwana wa Mungu, na Yesu alisema yeye ndio mwana wa Adamu.
Alipita mtihani, mwana wa Mungu wa Adamu,
Kwa hivyo mwana wa Mungu ndio mwana wa Adamu.
wa Adamu.
Dakika zingine tutakutana.
Haya, haya. Shekhe wa Kiislamu Abdul Razak, dakika 5.
Twende sasa.
Haya.
Ukae kwa mada, mada, mada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you, Mr. Chairman, for giving me this opportunity. And for 5 minutes, yeah. Kwa hivyo kwa dakika 5 hiyo, wacha tuende haraka haraka kama cherehani wale ambao wanashona nguo sio. Ametoa Luka 1:35, hebu soma hiyo. Akasema ya kwamba tena nafikiri hawa watu tuwapeleke shule tena wasome.
Kitabu cha Luka 1:30.
Hicho kitakachozaliwa. Kwa hivyo huyu mwana amezaliwa na wanasema ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kama sio Mungu aliyemzaa, ni nani aliyemzaa? Aliyezaa mtoto anakuwa ni wake. Wewe si umeoa? Wewe umezaa mtoto huyo na unajua njia ya kuzaa. Kwa hivyo kama umeoa mke ukazaa, mtoto ni wako. Sasa Mungu hakulala na Mariamu. Kwa hivyo si mtoto wa Mungu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Sasa ukikuja kusema hapo ni mtoto wa Mungu, watu wanakuona wewe uko na kichaa kidogo. Soma.
Inasema hivi 1:35 Luka.
Ndio.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako.
Ehe. Ehe. Ndio.
Inasema hivi, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa.
Kama endelea. Ndio. Ndio. Hicho kitakachozaliwa. Kwa hivyo hapa kinazaliwa kwanza, wameita hicho. Angalia Kiswahili natumia. Wanaita hicho. Yaani ni mwana wa Mungu anaitwa hicho.
Hiyo ni kudharau. Endelea na andiko.
Hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu.
Sasa nani alimzaa? Tuulize. Wewe ni Mungu alimzaa wa nani? 1:18 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 1:18.
Nani alimzaa Yesu?
Aya inasema hivi, Mathayo 1 andiko lake la 18.
Ndio.
Wanaangaliana. Inasema hivi, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Chap chap kwa nini ndio? Huyu Yesu alizaliwa, endelea.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba.
Ndio. Nani alikuwa na mimba?
Mariam.
Mariamu. Na huyo alikuwa anasema alitoa Qurani 72:3, akasema ya kwamba ati Qurani Mungu wa Waislamu hawezi kuwa na mtoto bila mke. Mariamu si mwanamke, alikuwa na mimba pale. Kwa hivyo if you say, if you claim, you Christians, that Jesus is the son of God, na huyo aliyemzaa his mother is Mary, unamaanisha ya kwamba Mariamu alimzalia Mungu mtoto. Kwa hivyo kama umemzalia mke wako kuzalia mtoto, anakuwa mke wako. Kwa hivyo Wakristo wanadai ya kwamba Mariamu ni mke wa nani? Qurani iko tiko Waislamu takbir. Maliza andiko.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana kuwa ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Chap chap. Endelea.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, ilimlazimu kumwacha kwa siri.
Chap chap mwalimu.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo.
Tulia mwalimu. Kwa hivyo kwamba Biblia inatuambia ya kwamba ati huyu Mariamu ni mke wa Yusufu, si mke wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali Biblia inathibitisha kwamba Mungu ndio aliyezaa huyu mtoto, bali tunaambiwa kwamba Yusufu ndio alimposa nani? Alimposa Mariamu, ndio Mariamu akawa na mimba. Sasa mimi nauliza jamani, Mungu ndio aliweka mimba Mariamu? Sio Mungu. Sio Mungu aliweka mimba Mariamu. Ukisema hivyo unamtukana Mungu. Qur'ani, chukua Qur'ani mwalimu. 39:4 kwanza. Unamtukana Mungu.
39 aya yake ya 4 Qur'ani.
Unaona hizo hoja hujawahi kusikia, sikia leo.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu hakuzaliwa na Mungu. Soma andiko.
Inasema kama Mwenyezi Mungu angelitaka kuwa na mtoto,
Lau arada Allahu an yattakhidha waladan.
bila shaka angelichagua amtakaye miongoni mwa aliyowaumba, lakini yumbali na hayo Mwenyezi Mungu.
Maliza. La safa mimma yakhluqu. Mwenyezi Mungu yuko mbali na hayo. Kwa hivyo yeye hazai, mwenye anazaa mtoto ni wake. In every language of the world, the one who is responsible for impregnating a woman.
Dakika moja.
Wewe ukimweka mwanamke kuwa pregnant, mtoto anakuwa ni wako. Unaenda matani tunasema mke wangu amejifungua. Kwa hivyo Mungu hakuna mahali alisema ya kwamba Mariamu amezalia mimi mtoto. Hakuna, hiyo ni matusi. Kwa hivyo Wakristo muache kusema ya kwamba Mungu ana mtoto. Hiyo ni matusi. Kwa hivyo dakika moja mwalimu. Luka 2:48.
2:48 kitabu ni cha Luka.
Kwa hivyo I want you to go back to review your theology by calling Jesus the Son of the Holy Spirit. Because according to your Bible, according to the Bible, Bible says that yes, huyu Mariamu, Mary, alikuwa na mimba wa Roho Mtakatifu. Mimba wake ni wa Roho Mtakatifu. Hakuna mahali inasema ni mimba wa Mungu. Ukitoa ile andiko pasta leo ya kwamba hiyo mimba yake ni mimba ya Mungu, utanibatiza. Hakuna mahali. Kwa hiyo wacheni kusema ni mwana wa Mungu. Hakuna mahali Biblia inasema ni mwana wa Mungu. Soma.
Inasema na alipomuona alishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndio. Akasemaje? Kwa hivyo Mariamu pia anamuita mtoto yake mwanangu, mbona umetutana hivi? Maliza andiko.
Tazama baba yako.
Sasa angalia, Mariamu alikuwa mjinga, anasema baba yako Yesu. Kwa hivyo Wakristo wanasema ya kwamba ati Mariamu alikosea. Sasa wewe uoe mke kisha apate mtoto, mwanamume mwingine akuje na ndevu zake aseme ati huyu mtoto ni wako, utakubali kweli? Akuje akalie kwa sofa aseme huyu mke ni wangu. Si hapa itatokea vita. Kwa hivyo Mariamu anakataa, anasema this child, my child, this child, his father is not God, his father is Joseph. But you Christians, you are denying. Wakristo mnakataa, mnasema hapana. His father is God. Sasa tuamini nyinyi ama Mariamu? Soma andiko, maliza,
Aya, inasema
Haya, dakika zimeisha.
maliza, maliza.
aya yote dakika zimeisha.
Kwa hivyo mimi naweka challenge. Nasema hivi, kama kweli nyinyi Wakristo mnadai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyu Mariamu wakati walisema ya kwamba